Usiniue. Usiniue.
Ewe kiumbe zinduka, moyo uwe na fahamu, ukumbuke siku hiyo, majuto na kilio, nikikwambia uswali na nitolea methali, swali wewe, swali wewe, sawabu zako mwenyewe.
Hodi mganga.
Karibuni, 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 kaeni chini.
Taratibu.
Aelezeni shida zenu.
Mganga, sisi tumekuja hapa kama unavyotuona tuna shida.
Shida gani?
Huyu ni mpwa wangu na ana matatizo ya macho. Tunaomba utusaidie.
Macho haya yamefanya nini? Yamefanya nini mpaka macho haya haoni?
Amekuta tuna upepo mbaya.
Upepo mbaya vipi? Upepo wa Hidaya au upepo gani?
Upepo Hidaya?
Upepo gani umemkuta huyu mpaka haoni?
Upepo Hidaya ndio upepo gani?
Mtawasaidia, tuache hayo yote. Mtawasaidia ili hii tatizo dogo sana kama kachori ya Ilala. Tatizo dogo sana kama kachori ya Ilala.
Kachori ya Ilala tena?
Zile Ilala wanaokula Wapemba. Kwani Ilala upajui?
Sasa mganga, mbona unachanganya mada? Sisi tumekuja hapa. Tumekuja hapa mganga ili utusaidie. Sisi umenielewa vizuri. Masuala ya kachori ya Ilala sijui Wapemba, si hatuyajui hayo mambo. Naomba msaidie mpwa wangu.
Tuyaache hayo. Nitamsaidia. Sawa. Naagiza majogoo. Mzeni?
Jogoo wawili.
Majogoo wawili. Badi nishughulikie ile tatizo lenu liishe.
Majogoo wawili.
Majogoo wawili. Walioshiba, walikuwa na minundu hapa. Waliokula pumba mpaka wamepiga chafya. Umenielewa?
Sawa mganga. Tuta nani?
Maana mngekuja watatu, ningeagiza majogoo watatu. Mngekuja wanne, ningeagizia wanne. Angekuja mmoja, ningeagiza mmoja. Wakati mnatoka huko si mmekuja wawili?
Sisi tumekuja wawili kama unavyotuona.
Ndio maana nimeagiza majogoo wawili.
Majogoo.
Wawili. Mwekundu na mweusi.
Majogoo.
Wewe si mpwa wako?
Ndiyo mpwa wangu.
Mchezo mdogo sana huo. Kama kunywa togwa kwenye disco la toto. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Sawa. Hapa nataka niende huko kwenye mizimu ya Kolero, Masanganya, Lutumi, kwa Mparange, kwa Mama Kibonge. Niende huko nikakuchukulie dawa ya kumwanzia huyu mgonjwa, nianze tiba rasmi.
Kwa Mama Kibonge, kwa Mbiku, kwa nani, kwa Mkonipa, kote huko mizimu.
Wewe unasema kwa Mama Kibonge tu mpaka kwa Limboa Bombomo kujihesabu kuna mizimu yetu kule. Sasa tusibishane sana. Mpwa wako si wataka aone?
Ndio.
Awe kama mwanzo.
Ndio.
Sawa, tatizo dogo. Kama mnaweza mkanisubiria niende kwenye mizimu haraka haraka nikachukulie.
Nani akusubiri? Kama mizimu yenyewe ndio iko sehemu zote hizo, sisi ikitukuta hapa wewe haupo itakuwaje? Sisi tunachokifanya hapa mganga, lengo ni kumsaidia mpwa wangu. Na mimi ninachokifanya hapa nitaendeleza kufuata yale maelekezo ulionipa. Nitaenda kutafuta au majogoo. Umesema majogoo wawili?
Majogoo wawili, mwekundu na mweusi.
Na mweusi.
Mimi nitaenda kupambana. Tena nitaenda kuwatafuta. Kama nitawakosa Kariakoo, nitawafuata Temeke. Nikiwakosa Stereo, basi nitaenda hata kwa Limboa pale sokoni.
Yaani hata pale kwa mama Kulambila mambo ambaje wao wapo.
Sawa.
Mganga Babiti Kalimbwani huko anagombana. Sasa mganga Mwamba ameagiza jogoo. Hapa naagiza jogoo, siagiza alikasusu, siagizi Kulambila, mambo ambaje walete kuku ninenepe na kitambi hiki mambo atakuwa mukide. Subiri nikawachemie. Miti dawa ya ukweli.
Mganga Mamba, unataka kushiriki kwenye nyimbo ambayo hujashirikishwa? Ila hii hautaki kushiriki hata kidogo. Eh? Vingine haviwezi.
Alafu wewe ndio wateja wa kwanza. Nimeagiza tu kuku tu na watamani. Udugu wangu vipi? Naomba uniache kwa hili. Tutakutana mkutano.
Mganga, naona unaparamia madodoki, litageuka kwa tango lile.
Matango nayajua bwana udugu wangu, ili sio tango. Utachekwa na wanakijiji wa mzee Mwamba.
Sasa umetaka kushiriki kwenye vitu ambavyo hujashirikishwa. Leo nitakufunza adabu.
Amenikimbia? Hatajua hujui. Huu mwanzo tu. Sina shirikisho wala ndondo. Mi ndio mganga Mwamba. Nitampa miuno, akija tena atauponza. Ananijua vizuri mimi. Na miuno hii yala we yeah, wachukuche hai. Subini wai jogoo mie, wasije wakaja pale wakaondoka nao na uchu.
Usiniue. Usiniue. Nataka urudishe watoto wangu nyumbani kwangu, na hicho kiherehere chako kitakuponza. Naona unawashwa sana, ila huu ni mwanzo, tutaonana.
Unafanya kazi kinyume na utaratibu.
Wewe kama
Hili ni agizo kutoka kwa mkuu wako, kwa sababu tunaona unamenyana na watoto wadogo tu, wakati mkuu anataka ufanye kazi kubwa ulizoagizwa.
Na wewe naona unanifuatilia sana, ila nitakukomesha.
Huna lolote, nahisi umeremind home. Bila kusahau tupo wawili. Unaweza ukanipa kidogo?
Hivi una akili wewe?
Mimi nina akili timamu, sema ukweli tu ndio unanisumbua. Hii ni nzuri. Akili ninazo, sema ukweli tu ndio unanisumbua. Kwa heri.
Tumeamua vita ya wenyewe kwa wenyewe.
My God. Kilanga changu mimi. Kilanga komo. Kilanga komo mwenzangu mie. Kilanga komo. Kilanga komo. Oh, oh. Kilanga komo. Watoto watanionyesha mimi. Mama ni kilanga komo. Nashukia wapi mimi jamani?
Sasa atakuwa wapi? Na sio kawaida yake, unajua mjomba mpaka sasa hivi.
Kama atakuwa ameenda kwa yako mdogo.
Hapana, sidhani. Mjomba hana sasa hivi.
Sasa toka
Ni nini mjomba, una shida gani?
Nini kimekukuta mwenzetu? Sasa mbona uongee hii jamani?
Kaongee naye. Anko, nilikuwa na wazo. Na mimi ungenipeleka kule ulipompeleka chini kwa mtaalamu, na mimi labda nikapate kinga yoyote ile, maana haya mauzauza kiukweli nashindwa kuyavumilia kabisa.
Wewe unamsikia mtoto anavyoongea?
Anko, nakuomba, naomba unisaidie, naomba unipeleke na mimi.
Wewe. Hebu leta kwanza hiyo chai kwanza. Una shida gani?
Lakini naogopa kurudishwa kule kule nilikoning'inizwa.
Anko, unazungumzia nini?
Naogopa kwenda kushuhudia kichwa tena anko.
Kichwa tena cha nani? Unamuelewa?
Nimekushuhudia kichwa kwa macho yangu mawili. Kinaongea,
Unazungumza nini?
kinazungumza huku kinaelea. Tena kinazungumza kwa hisia. Ndio mara yangu ya kwanza mimi naanza kuona haya mauzauza. Sijawahi kuyaona anko. Na yote hii inaanza kunitokea baada ya nyinyi kuja hapa. Anko, navumilia tu. Navumilia, lakini inafika wakati nakuwa sielewi. Yaani sielewi maisha yangu yanakoelekea. Lakini vita anayoianzisha mama yenu juu yangu mimi, narudia tena,
Vita aliyoanzisha mama yenu juu yangu mimi, nitakuja kumfanyia kitu ambacho kitabakia historia katika maisha yenu nyinyi watoto wake.